Ama hili mie shekhe niseme ujuzi nalo sina, lakini wapo naweza kusema hivyo, lakini uhakika zaidi sina. Lakini mitume katika kila sehemu wametokea kuwa wapo wazungu, wapo wenye asili ya kizungu, kwa sababu tukirudi nyuma kule kwa watoto wa Nabii Yakubu alayhi salam, sawa eh? Hapana, Ishaka, Nabii Ishaka kama sikosei, sawa eh? Ishaka alizaa watoto wawili, yule mmoja ndiyo asili ya wazungu. Kulikuwa na Yakubu na Isi. Huyu Isi huyu ndio asili ya wazungu, ambao huko kwa Isi ukifuata ukoo unamkuta Nabii nani, Ayubu anatokea huko na wengine wengine kwa Isi eh? Yakubu na Isi ni ndugu, lakini walikuwa wana uhasama mkubwa. Soma kisa chao utakikuta inshallah. Na Nabii Ishaq alayhi salam, kwa haraka haraka eh? Alipozaa watoto hawa kuna makosa ambayo watu wayafanya, ni funzo. Nabii Ishaka akawa anampenda zaidi Isi yeye, Yakubu akawa anapendwa zaidi na mama yake. Tuko nafahamiana? Sasa kuna siku Nabii Ishaka ashazeeka, alikuwa haoni tena, alipofua akamwambia mwanawe, lakini huyu Isi alikuwa mkorofi, manake inasemekana katika riwaya tokea wako tumboni, walizaliwa pacha hawa eh? Walizaliwa pacha. Huyu toka yuko tumboni, huyu Isi alikuwa anamtesa mwenzake tumboni, mkorofi alikuwa akimdunda huko huko, na alifika kutamka maneno mpaka waliokuwa karibu wakayasikia. Allah alileta hiyo ibra, akaambia, wewe ukitoka we mwanzo kabla ya mie tumboni humu nitatoboa tumbo la mama. Manake asije mwanzo tu, ikitokezea kwamba hatazaliwa Yakubu kwanza, Aisha asema mie nitapita, nitatumia faulu, nitatoboa tumbo la mama. Basi akajalia Mwenyezi Mungu, akaja yeye Yesu mwanzo ili asijetoboa tumbo la mamake. Lakini ndio ikawa ugomvi ugomvi hivyo, hawapatani hawa watu. Korofi ukorofi ukorofi ukorofi, alikuwa mkorofi kidogo huyo Isa. Tuko pamoja eh? Kama walivyo wenyewe, usiseme sana, lakini na wengine watakuwa sio. Basi ilipofikia Nabii Ishaka yuko katika hali ya uzee na alikuwa kipofu, akamwambia huyo Isa, kwa sababu ndio kipenzi chake anachokipenda. Na yeye asemekana alikuwa kidogo mwili wake una manyoya manyoya mengi, yani tunaita malaika eh? Ehe. Akamwambia Isi, mwanangu, nataka niandalie sadaka au niletee sadaka yako nzuri, halafu nikuombee dua moja nzuri sana. Yaani hiyo kamwambia mwanawe Isi. Yakubu hajaambiwa. Mama mtu kasikia, akenda akambonyeza na Yakubu. Akamwambia Yakubu, babako kamwambia Isi 1 2 3. Hiyo hali iwahiweye kabla ya yeye, si kipofu yule. Basi Yakubu akapiga bao, kenda akatafuta kondoo moja mzuri sana, akamchinja kwa ajili ya sadaka, akamuandalia mzazi wake, alafu akampelekea babake na sauti akajifanya kama Isa. Alafu mamake alimuandalia nguo akavaa ya manyoya nyoya hivi, kama ikitokezea baba mtu kapapasa akute kwamba mwili wa Isa. Basi akamwambia, baba, nimekuja tayari, ile ahadi yetu, sadaka yangu hii kwako. Mzee akapiga piga, akamwambia, lakini mbona sauti amwambia ni kama sauti ya Isi, lakini mbona harufu kama Yakubu we? Mama mtu si na we tena huachi uzee wako, mwanao huyo Yakubu huyo. Yakubu sio Isi, Isi ndio anapigwa bao. Hamjanifahamu bado. Isi ndio aliyetakiwa na baba mtu apeleke aombewe hiyo dua. Tupo eh? Mama mtu akenda akambonyeza nani? Yakubu, kwamba mwandugu nani kaka yako kapewa opportunity hii, aandae kitu fulani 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 apeleke ili aombewe dua. Wahi wewe. Yakubu akenda akafanya yeye kile kitu, akavalishwa na nguo hiyo iliyokuwa kidogo ina vinyoya nyoya fulani, akenda akapeleka ile sadaka. Yakubu, tunaelewana eh?
Akajigeuza sauti kama, akaiga sauti kama ya nani? Kama ya Isi. Kampelekea baba, tayari nimekuletea hii ile siku ya dua ndo leo nifanyie inshallah. Sasa alipokuwa anazungumza naye Nabii Ishaka akamwambia, mbona wewe sauti nasikia kama ya Isi, lakini mbona wewe harufu yako kama inajia wewe Yakubu? Tunaelewana? Mkewe si yuko pale mama mtu? Akachomekea, na wewe tena si mwanao huyo, Isi huyo ndio humjui na wewe humjui. Wote watoto wake, lakini yeye huyo mpenzi wake huko huko. Basi akasema haya, akachezea sadaka, alafu akamuombea dua. Kamwambia, mwanangu, nakuombea dua Allah akujalie akubariki kwenye kizazi chako, watoke manabii wengi. Na kweli kizazi cha Yakubu kikawa hivyo. Kisha akachezea dua tamtam, akaondoka zake. Kuondoka zake huko anakuja kujileta nani? Isi na sadaka zake. Kufika, baba, tayari nimekuletea nini? We nani? Amia Isi. Basi kesha kutangulia Yakubu, kesha kuja Yakubu hapa. Akaambia, mpumbavu we. Ndio uhasama ukazidi. Uhasama ukafanyaje? Ukazidi. Isi akasema we nitakuua. Ikabidi mpaka Nabii Yakubu akaambiwa na mamake, we bora hama, mkimbie kaka yako atakuua kweli, mkorofi. Kwa kizazi cha Isi ndio hicho shekhe cha Ulaya Ulaya huko. Wallahu alam. Sasa mi hapa kwa haraka sikuhifadhi kusema kweli, siwezi kuambia mtume gani mtume gani, lakini tutasema inshallah wapo wa makabila kama hayo. Wallahu alam. Na? Yeye si mtume. Yeye si mtume. Sasa na yeye kabidi akaombewa dua tena, kama basi.
Rabbus samawati wal ardh.
Naam. Ni kweli bwana, hayo matatizo yapo kweli kama ulivyosema. Yapo kweli, watu wanakatazwa hawasikii na maasi hayo yapo kweli, lakini kama ulivyosema Allah mwenyewe yupo. Allah sisi atusitiri inshallah sote. Amin. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil